Oya niaje niaje, welcome back to PermianTV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni OG na Rapchathesayantist. So nimecheki hii story na trend ya vile Rapchathesayantist alikuwa anasema OG ni msem fake. Kwa wenye hamjui, Rapchathesayantist ni comedian, radio presenter na podcaster at the same time. Anakuanga pale Hot 96 kwa radio na pia kuna podcast yake inaitwa Chizi Podcast. Ya, na pia anakuanga kwa podcast ya Iko Nini na kina Mwafrika na Ian. Sana sana yeye hutokea kwa segment inaitwa Weekend Update. Yeah, but anyway, aliamua kutoa opinion yake kuhusu Khaligraph pale Chizi Podcast. Hebu tucheki hii vida.
Khaligraph ni fala. Na the reason why nilisemanga hivyo, everything about Khaligraph is fake.
Lakini
From the accent to the faking of the Kayole story hood to how he dresses.
Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza sababu
And then even the music yenyewe, the music iko na element ya fakeness. Because hata Wakenya wenyewe hatuongeagi hivyo. Ushaenda kwa street msee anaongea hivyo. Unaona? So mimi nilisemanga from day one, Khaligraph ni msee imbo.
Eh.
Mimi ni mtu nimeishi Kayole. Si nilikuwa nimekwambia?
Mi sasa hata nimegrow hiyo mtaa.
There's no one I have ever met in Kayole mwenye waga anaongea hivyo. And the way I know about rap, ndio unaweza kuwa unasema, but you cannot represent a hood if you don't talk like the people from that hood. It is basically impossible. Mi nikisema nawakilisha Githare, nawakilisha Githare in words, in thought, in thinking. Unajua? Na pia in reasoning. Nikisema naweza reason, for example, jirani kwa jirani, ule mtu mwenye anaishi Mathare saa hii atasema huyo kijana ni wa hood. Sababu ana understand jirani kwa jirani vile wanaishi Mathare na vile si waga tunaongea, anaelewa Sheng. Hata nikibonga Sheng, watu tu wa Mathare watasema hiyo ni Sheng ya 90s because that's how they were talking. That's why I represent them. So the fact.
Yeah, at some point I think Rapcha alikuanga rapper kwa Ukoo Flani Mau Mau na pia alikuwa actor pale Vioja Mahakamani KBC, sijui kama unakumbuka. Najua watoi hawezi kumbuka Vioja Mahakamani. But venye alitoa hiyo opinion sikuichukua seriously. Yeah, cause Rapcha si msee anaelewa music. Kama ni Mwafrika angetoa hiyo opinion tungeiconsider, but kama ni Rapcha, hiyo ni opinion yake tu. Yeah, umecheki venye alisema OG ana fake kila kitu. But kama kawa OG lazima ange reply kwa hiyo story. Yeah, kitu ya kwanza alipost segment ya hiyo interview kwa IG yake. Then akaweka picha ya Rapcha kwa profile picture yake ya IG na akaanza kumtupia masubliminals ati Rapcha amekuwa upcoming comedian for the last 20 years. Kisha OG akamshow atampea breakthrough na akaanza kumtag kwa IG akisema wasee wamfollow. Yeah. Pia kuna hii vida OG alimshow atampea majins cause ako karibu kumake it kwa limelight. Hebu tucheki hii vida pia.
Hey, Rapcha. Sasa nimeamua nataka nikuchagulie jeans kama tano hivi tu nikupatie for free. Juu you're about to get your biggest break. Na hiyo biggest break inataka umpige. Unajua wewe ulisema uvai sweatpants. Mimi navaanga sweatpants buda, unacheki. Lakini wewe ni msee wa majeans, una jeans kibao hapa hivi. Nataka nikuchagulie tano peke yake yenye ukifanya show yako ya kwanza breakthrough. Nataka upige luku mbaya, unajua? Alafu tukuje tukuchagulie magwanda nini nini, kuna magwanda lakini Rapcha ni msee wa matopari. So pia hapa hivi tuko na makofia za Rapcha. Chagua tu kama tano hivi, mpiga luku yenye unawasha buda. Zingine ziko hapa, upiga unawasha buda. Matopa. Zingine unapiga tu vitu yani buda unaingia hivi na luku pale show yako ya kwanza. Pale National Theatre. Mazishi tupu.
Yeah, OG ako na za ovyo, but pia nimecheki amedrop a new song yenye ametupia Octopizzo masubliminals. Cause unajua pia majuzi Octo alikuwa amenini ametupia OG masubliminals kuhusu ma sweatpants, ma Timberland. Kama hujapitia hiyo vida nilifanya reaction, make sure umepitia. Yeah, so OG amedrop ngoma akatupia Octo masubliminals. Yeah, kama hujaicheki make sure umeipitia. Yeah, lakini siku hizi ni kama imekuwa trend, wasee wanatupia OG masubliminals, but OG kama kawa kitu inanibamba ni venye hazichukulii nini serious.
Yeah, hata venye Octo alimshow ati OG anavaanga tu ma sweatpants, OG alianza kuuza tu ma sweatpants. Yeah, but hiyo ngoma mpya yenye amepiga kipara kama ya BN, make sure umeicheki manze, iko na bars kadhaa. Nimeisikiza saa hii, kuna line nimesikia akisema na hii hamwezi Qatar unless mko Middle East. Hii hamwezi Qatar, Qatar then akaweka Qatar unless mko Middle East. Yeah, ni bakali sana. Anyways, pitieni hiyo ngoma. Yeah, na ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.